Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah kwa neema hii ya Uislamu na kutufikisha mpaka hii leo. Mwenyezi Mungu ajalie hii neema mpaka yaumudini inshallah. Leo inshallah tunamzungumza Sheikh hapa, Sheikh Said bin Nasr Al-Ghaithi, Allah arham. Huyu mmoja alikuwa katika maulamaa wakubwa wa Zanzibar na katika maulamaa ambao walichangia mchango wao mkubwa sana katika kueneza dini katika East Africa na sehemu mbalimbali katika dunia hii. Na kuna maulamaa ambao wamesoma kwake huyu shekhe, ni mmoja wapo alikuwa mmoja mwanachuoni mmoja akiitwa Sheikh Muhammad bin Khalfani Naamani, Allah arham. Huyu shekhe alisoma kwa Sheikh Said bin Nasr Al-Ghaithi, Allah arham. Mufti wetu hapa Sheikh Ahmed bin Khalil katika kitabu chake aliandika maulamaa ambao wamesoma kwake. Alisoma kwa Sheikh Said bin Nasr Al-Ghaithi, alisoma vile vile Sheikh Ahmed bin Khalil kwa Sheikh Hamid bin Rashid Al-Ghaithi, Allah arham. Alisoma vile vile kwa Sheikh Said bin Rashid Al-Ghaithi, Allah arham. Vile vile alisoma kwa Sheikh Abdullah Saleh Farsi, Allah arham. Na vile vile kuna orodha ya maulama chungu zima ambao Sheikh Ahmed bin Khalili alisoma kwake kwa hawa wanavyuoni. Ama huyu Sheikh mwanzo tuliomzungumza Sheikh Muhammad bin Khalfan Amani, Allah arham. Huyu Sheikh baadaye akanaishi Saudia na alifariki kule kule Saudia, Mwenyezi Mungu amrahamu. Na utakuta maulama hawa walikaa pamoja madhehebu zote mbalimbali na wakasomeshana kuhusu dini, na dini wakati ule Zanzibar ikawa advance, ikaenda mbele, ikawa ni kama chuo kikubwa sana cha mambo ya dini na hata masuala mbalimbali ya dunia mbalimbali ilikuwa akienda kuulizwa Zanzibar kwa maulama hawa. Na tunaona hapa harakati zake za Sheikh Ahmed bin Khalili vile vile huwa baadhi ya miaka hufanya istimaa hapa maulama kutoka nchi mbalimbali duniani ili kukaa pamoja na kujadili mambo ya Uislamu na mambo mbalimbali ya dini ili tuwe sote kitu kimoja katika dini hii, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Naam, Sheikh Said bin Nasr Al-Ghaithi, kuna moja kitabu chake kimoja cha mambo tauhid, kitabu hicho kilipatikana, alikuwa nacho mtu katika sehemu za Aljazira na kikapatikana kitabu hapa maybe around 10 years, kililetwa hapa Omani na jamaa wakakifanya printing, na kipo hapa kitabu chake hapa Omani, kipo hicho cha mambo ya tauhid. Na hapa tunapozungumza ulama ni tofauti kama unapozungumza mtu mchezaji mpira au unazungumza mtu mwenye music, wale unazungumza mbali watu. Ukizungumza mtu ulama huwezi kuzungumza, unafahamu, kama unavyozungumza wachezaji mpira na wana muziki, kwani maulama kama Sheikh Said bin Nasr Al-Ghaithi walikuwa katika bahari ya ilmu. Kwa hivyo ukimzungumza Sheikh kama huyu, na wewe direct unakwenda katika mkondo ule ule wa dini, unafahamu, huwezi kuzungumza kitu isipokuwa Allah na Rasul, unazungumza Qur'an na sunna zake, unafahamu, huwezi kuzungumza jambo lingine. Hawa watu walikuwa katika ilmu al-bahari, kwa hivyo huwezi kuwazungumza isipokuwa na wewe unaingia katika mkondo ule ule, mkondo wa dini waliokuwa nao wao. Subhanallah. Na mambo ya dini haya yamekuja mchango mkubwa sana, mambo ya dini na environment tulikuwa nazo sasa hivi duniani imefika hadi mpaka tumefikia hivi, na maulama wamefanya kazi kubwa sana kuifasiri Qurani na kueleza mambo chungu zima mambo ya dini yetu ili tupate kuelewa. Na imekuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, once Mtume sallallahu alaihi wasallam kakaa na wake zake, akaja Ibn Maktum, na alipokuja Ibn Maktum akaambia wake zake, jifunikeni. Wake zake akamwambia Rasulullah, vipi tujifunike sisi na huyu mtu kipofu hatuoni? Akaambia, vipi hatuoni sisi?
Rasul sallam akajibu akaambia, yeye hakuoneni nyinyi, lakini nyinyi mnamuona yeye. Itakuja fitna hapa. Tazama hapa ilmu ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mafundisho ya Qur'an na mafundisho, nyinyi mtamuona yeye. Unafahamu? Sasa hivi chukulie wakati tuliokuwa nao sasa hivi sisi, haya environment tuliokuwa nazo sisi ni tofauti za environment. Unafahamu, tukitoka kwa mambo yetu ya shughuli zetu, makazi zetu, tunaingia kwenye maoffice yamejaa manukato, maudi na kila kitu. Unafahamu? Na hii moja katika fitna kubwa sana ambayo imeingia katika dunia kubwa sana hii. Mwanamke hakukatazwa asifanye kazi, anaweza kufanya kazi, lakini iko mipaka yake imewekwa. Na fitna kubwa sana wakati wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanawake walikuwa wakenda katika vita vya jihadi, wakiwasaidia masahaba vyakula na mambo madawa wakiwasaidia, lakini si wakienda kama wanavyokwenda wanawake wa sasa hivi hawa wakachanganyika nao. Walikuwa wakijihifadhi mili yao, wakijihifadhi sura zao na kila kitu. Unafahamu, si walikuwa wakienda wakitia maji makeup na mafuta wakijionyesha uzuri wao, la, haikuwa hivyo. Wakitoka kwa jihadi, imekuja katika hadithi moja katika vita masahaba walikuwa wamezungukwa na makafiri, akatoka mmoja katika mwanamke mmoja alikuwa na mimba karibu ya miezi 6, kajifunika uso wake wote hamoni, na akaenda akawatek makafiri kupigana vita, na pale pale Waislamu wakapata nguvu za kupigana, hamjui nani huyu, akaingia kati anapigana na wao, wakapata nguvu wakapigana na wakawashinda makafiri. Baadaye akajulikana ni mke wa nani yule mtu. Tazama wanawake walivyokuwa mashujaa vipi. Wanawake walikuwa mashujaa, walikuwa mahero front line, walikuwa katika field zote wakiwahimiza waume zao wende katika jihadi. Hawakuweka kwamba mkae katika majumba, bali wao wanawake walikuwa katika majumba wakiwahimiza waume zao wende katika vita vya jihadi. Kisa maarufu katika Qur'ani utaona katika surati Yusuf. Surati Yusuf hii ina mambo mengi sana ndani yake. Ina kisa cha khiana baina ndugu, utakisa fitna baina ya wanawake, kuna kisa cha jela na kina kisa ndugu kupatana na ndugu zake na wazee wao. Mna mambo chungu sana mengi sana katika surati Yusuf. Na ukija story ya Nabii Yusuf alayhi salam yaliyompata Nabii Yusuf maarufu katika kisa kimeweza katika surati Yusuf, Zulekha vipi alipokuja akampenda Yusuf na Yusuf akajilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akajihifadhi mpaka mji mzima wakajua, wakawa wanamtangazia kila aina. Mwisho Zulekha akaona, akawaalika wanawake wenzake nyumbani kwake ili waje kumwona Nabii Yusuf alayhi salam. Na walipokuwa nyumbani kwake Nabii Yusuf, Zulekha akamwambia Nabii Yusuf, leo kaa pembeni, nimewalika wanawake hapa, usije kabisa. Wakakaa pale wanakula, mazungumzo, kakaa mazungumzo mpaka yakakolea uzuri mazungumzo. Zulekha akaona sasa hivi hawa washazubaa, akamwita Yusuf, akamwambia Yusuf, hebu lete maji, alayhi salatu wasalam. Nabii Yusuf alayhi salam alipokuja pale, wanawake wote wakashangaa, midomo wazi, macho hapepesi, hakuwa huyu isipokuwa ni malaika, wanajikata mikono yao visu. Hii ni fitna ya kuonana mwanamke na mwanamume. Hii ni mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuonyesha katika Qur'ani. Vipi environment. Na Zulekha alipoona mambo kama yale akamuondoa Yusuf alayhi salam, akamwambia ondoka. Na wale wanawake akasema, kweli Zulekha upo katika fitna kubwa sana. Na Zulekha akamwambia, mimi nayo hapa toka asubuhi, usiku na mchana, sikufanya mambo ambayo mnafanya nyinyi. Nyinyi mmekuja dakika moja mmemwona mshakata mikono yenu mnamwaga madamu katika nyumba yangu. Akawafukuza, tokeni. Akamwambia Zulekha usifanye hivyo. Akamwambia la, tokeni, mwisho mtaniua mimi na mwisho mtamuua huyu Yusuf alayhi salatu wasalam. Akawafukuza. Hii ni fitna, mwanamke na mwanamume sio kukaa pahala pamoja. Mwenyezi Mungu shasema pamoja, wala takrabu zina katika Qur'ani. Hii ni fitna, ni uchafu mkubwa sana, usikaribie. Kwa nini nikasema vile? Kwa sababu ina maana yake anajua leo mwanamke anatoka na manukato yote yaliyotoka katika mwili wake. Unafahamu, huko nje kuna fitna kubwa sana, kuna masimba, kuna machui, kuna mbwa mwitu, kila aina fitna hipo. Kutakuwa salama huko nje? Kutakuwa salama? Hakuna salama. Saidina Ali karamallahu wajha alikuwa anatoka anakwenda masjid, anatoka anamwona Fatma bint Rasul, anachukua udhu, anapiga mswaki wa udhu ule. Saidina Ali akautazama ule mswaki anapopiga, Binti Rasul akamwambia Binti Rasul, huu mswaki ukilikuwa si sunna huu, basi si ukiliupiga huu, lakini sunna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tazama mtu hapa kauonea wivu mswaki. Hawa watu wamebashiriwa pepo si kwa sababu ya kuswali, hawa watu wamebashiriwa pepo si kwa sababu ya kufunga, si ya kwenda umra, si kwenda mahaji. Hawa watu walikuwa na qualities, walikuwa na qualities zote katika field zote, kwa wake zao, kwa watoto wao, kwa dini, kwa kila kitu walikuwa na field. Ndio maana Mwenyezi Mungu akabashiria pepo. Sisi tunakwenda wrong side, tuna kitu hivi tunakimbilia mambo ya ibada, huku tuko katika mambo mengine kabisa, field tumeacha hivi namna hivi. Unafahamu? Hawa ndio walikuwa maswahaba namna hivi, walikuwa katika field zote, field zote walikuwa wao wapo, unafahamu, huambii jambo lolote. Hivi ndio ilivyokuwa. Mwanamke hakuachi, hakukatazwa asifanye kazi. Mwanamke anafanya kazi na akafanya kazi, lakini kuna mipaka. Kuna mipaka yake imewekwa. Leo mtu toka asubuhi mpaka usiku hajui mke wake kwa wapi. How comes? Haiwezi kuwa namna hii kabisa. Haiwezi kuwa kabisa kabisa. Wewe mwanamume masulia, lazima ujue kila kitu na lazima ufuatilie kila kitu. Nafahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafundisha kila kitu, wanawake wana kila mambo, kila Mtume sallallahu alaihi wasallam katikiswa wanawake zake, unafahamu itakuwa mimi na wewe. Ushafahamu? Hiyo lazima iwepo, lakini lazima ukamate mipaka ya dini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikerwa na wake zake, na kuja hadithi alijitenga na wake zake kwa muda mwezi mzima. Alikuwa pale pale akaa nyumbani kwake, lakini kajitenga na wake zake karibu mwezi mzima. Nafahamu ilipofika siku ya 29 akaanza nyumbani kwake, akaingia kwa Saida Aisha. Saida Aisha kumwona Rasul sallallahu alayhi wasallam, akaambia Rasulullah, kwa nini umekuja leo siku 29? Kwa nini usikamilishe siku 30 kama mwezi? Sasa sikiliza answer Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akijibu jambo anajibu jambo kwa mujibu ile swala ile. Akamwambia hata mwezi unaandama tarehe 29. Kwa hivyo na leo mwezi mzima ushatimia. Basi Saida Aisha alianza kucheka. Unajibu na mnajibu, unajibu ile swala, jibu kwa mujibu ile swala. Hata yule mtu akikasirika anakuwa unamfurahisha. Ndio mtume wetu alikuwa kasifiwa, hakusifiwa kwa sababu ya uzuri wa nini wa sura yake wala nini, akasifiwa kwa tabia zake katika Qur'ani. Alikuwa na tabia nzuri, na sisi tumkopi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipi alikuwa anakiishi. Unafahamu, na wake zake. Hii namna hii ilikuwa namna hivi. Hakuna mtu asifanya visa, lakini uwe na tactic kuzungumza, sio unatupa jina neno baya na yeye unatupa baya, inakuwa moto ni wa moto. Unafahamu? Hii ndio inavyokuwa namna hii katika dini. Leo dini yetu tumeacha. Tunachagua hii nitafanya, hii sifanye, hii nitafanya, hii sifanye. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mimi nimekuachieni Qur'ani na Sunna, mkiifuata hii mtatengewa fi dunia na akhera. Vitu hivi viwili nikiviacha hivi na vitu viwili hivi ukiviacha, basi hata dua zako hazikubaliwi. Unafahamu? Na sisi tunachagua hii nafanya, hii sifanyi. Na tulivyo hivi, hii nafanya nifanye. Naenda kupa mfano mmoja tu, si sunna na katika Qur'ani. Maana ukisema sunna hadithi utaambiwa hii hadithi dhaifu, hii ya Kiyahudi. Tuzungumze katika Qur'ani hasa. Sisi mashakili yote tunapata, tunakwenda mbio usiku na mchana kama wanyama pori. Unafahamu, watu wengine hawajui nini wanafanya, nini wanapata, subuhi na mchana mbio. Nini kwa sababu ya nini? Nini kwa sababu ya nini? Dunia, dunia, tumeweka dunia mbele na kwenda mbio. Unafahamu? Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala katuambia katika Qur'ani, huu umma wetu ni umma ulikuwa bora, hajawahi kuumba umma kama huu kabisa, hajawahi kuumba umma katika umma kama huu. Umma gani huu? Kuntum khairu umma ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa ta'muruna bil munkar. Huu ni umma bora kuamrishana mema, kukataza mabaya. Hujafahamu? Hajatuambia umma bora tukapigana kwa mapanga, ingesema kapiganeni umma bora, kapiganeni, ikasema he, nitatoka roho yangu. Ta'muruna ma'ruf, kuamrishana mema mabaya. Na jambo hili tumeliacha sisi, tumeweka pembeni kabisa. Hili sunna tu ya akhi, si sunna bwana. Qur'ani hii hadithi si hadithi hii bwana, hii si katika hadithi hii ni fardhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha tuamrishana mema, kukataza mabaya, na mkiacha haya basi mnakwenda na maji. Na ndio tulivyo sasa hivi. Tumeacha kamba hii kamba tumeacha. Na ukiacha kamba hii ina madhara makubwa sana duniani. Ndio kama tunapata sasa hivi, tunapigana wenyewe kwa wenyewe, tunachukiana wenyewe kwa wenyewe, mambo chungu zima ndani hapo, kwa sababu ya hii jambo moja tu basi. Unafahamu? Na tukirudi katika kuamrishana mema, kutazana mabaya, basi hawa wadui zetu hawa, unafahamu, wao wenyewe watajirudi, wenyewe watarudi, watakaa chini, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maarufu alivyokuwa miaka 110 hakupigana na mtu yeye, ilikuwa Anaamrisha tu, ilikuwa dawa tu inakuwa miaka 10. Mtume sasa hakupigana miaka 10. Mtume kaja kupigana baada ya hijra, alipokuwa zake Madina kule. Vita vya mwanzo vilikuwa vya Badr, unafahamu vita vya Badr, history yake mbali siwezi kueleza. Hivi ilikuwa na vita kwa sababu tena ilikuwa hakuna njia isipokuwa kupigana. Na moja katika history tokezea, Waislamu walikuwa 318 na wale walikuwa 1000. Mwenyezi Mungu aleta hidaya yake, wakapigana na Mwenyezi Mungu akateremsha malaika kuleta hidaya yake. Hivi ndio ilivyokuwa. Huu umma unafahamu, sisi tunaelewa sivyo, tunaelewa sisi vingine kwamba hii si lazim ya akhi, hakuna cha lazim. Hii kitu ni lazim, lazim, lazim tufanye taamuru maarufu, na tukiacha tutapata madhara makubwa sana, na tunapata sasa hivi tunaona hatujijui tuko wapi, mashariki magharibi, watu hatujui up and down, nini kimetokezea, compromise kwa wapi haijulikani. Najuisia nafsi yangu na wenzangu, tusiache tuamrishane mema tukazane mabaya. Mwenyezi Mungu ajalie kheri wazee wetu, jamaa zetu, ndugu zetu, arhamu. Mwenyezi Mungu atujalie njia iliyokuwa kheri, ili na sirata mustaqim, sirata alladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ya Rabbi tujalie mwisho uliokuwa mwema, Rabbil alamin. Tufike katika Uislamu, shahada la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu sayyidina Muhammad wa alihi wa sallam. Ndugu yenu Sleyum Algheithy.